Na ili kupata ufafanuzi wa hali halisi, ukweli wa mambo kuhusiana na mwezi mtukufu wa mfungo wa Ramadhani, kadhalika imani ya dini ya Kiislamu, wamejiunga nasi hapa studio Fatma Haidar ambaye ni muumini wa Kiislamu anayefuatilia kwa karibu mafunzo ya dini ya Kiislamu, kadhalika Sheikh Juma Amir ambaye ni naibu wa imamu katika msikiti wa Jamia hapa hapa Nairobi. Karibuni kwenye mazungumzo ya leo.
Asante sana, asante sana.
Naam, mfungo umeanza rasmi leo kote ulimwenguni na watu wana matarajio tofauti. Upi hasa mwenendo wa Muislamu wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Jambo ambalo limehimizwa sana katika wakati huu na mfumo ambao watakiwa Muislamu kuwa nao wakati huu ni kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu kwa maana ya dini ya Kiislamu ni kufanya maagizo ayatakayo Mwenyezi Mungu kwa makini na kwa juhudi kubwa. Sasa tumekuwa na mazingira mbalimbali, tunakula, tunakunywa, tunakwenda, lakini kuna mambo katika Uislamu ambayo yanakuwa yataka kuangaliwa sana. Au in fact katika ulimwengu yatakiwa. Kuna hali ya wenye kupata mambo, kuna hali ambao wamekosa mambo. Kwa mfano, sasa Mwenyezi Mungu akaleta hekima kubwa sana ya kuwaacha watu na njaa kiasi cha mwezi mmoja. Zoezi hili linawapa Waislamu kuripuka katika ukarimu, kuripuka katika kusaidia, kwa sababu mara nyingi dadangu, ikiwa mtu ameshiba yuko okay, si rahisi kufikiria kwamba na mwenzako hakushiba, si rahisi kufikiria na mwenzako kwamba amekosa. Lakini ukianza wewe zoezi la kujinyima, ukaweza kujinyima, hapa tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Jambo la kwanza inatupeleka moja kwa moja kuona leo saa hii saa 4 tumefikia pale tumefikia. Inakupa kuona kwamba je,
Muumini.
wale ambao hawana kazi, wale ambao hawana mapato, wale ambao hawana, ikiwa njaa tu kufika saa 4 au kufika saa 5, wewe kwa sababu ya kukosa breakfast moja tu, sasa hivi unasikia mambo mbalimbali, macho hayaoni vizuri, unajisikia mchofu, unajisikia mnyonge. Ukupe fikra kwenda kuondoa janga la wale ambao wamekosa. Kumbe kukosa ni maafa. Ikiwa mimi saa 5 saa hii vile najisikia kwa sababu nimekosa breakfast, vipi yule ambaye hana kazi? Kwa hivi ni moja katika jambo Ramadhani inayotukumbusha kurakibisha mambo ya security katika maisha, kwa sababu mkosefu yoyote yoyote yule, ukipata mwizi, kwa nini wewe washika watu ngeta? Mzee kwa sababu ya tumbo. Wewe msichana, kwa nini unafanya uchafu wa kurangaranga hivi? Mzee kwa sababu ya tumbo. Kumbe hili tumbo likikosa vifaa vyake linaweza kumpeleka mwanadamu kufanya maovu mengi. Hizi nyimbo ambazo twaimba security, hatuna amani, hatuna hivi, watu wengeweza kufunga Ramadhani, wengeweza kuelewa kwamba tu wewe kuwa na askari anakulinda, geti yako inalindwa, geti yako inafanywa hivi, binadamu huyu huyu analinda, anaweza kukugeukia. Kwa hivi kwanza inatupa ule moyo wa kukumbuka wengine. Hata ukizunguka katika misikiti yetu utaona ukarimu sasa umeripuka, vyakula vimepelekwa kila pahali, maji yamepelekwa kila pahali. Kumbe njaa huwa hivi, kumbe njaa huwa hivi. Hili ni moja. Jambo la pili, zoezi ambalo linatupeleka vizuri katika kufunga Ramadhani, afadhali ujifundishe kukosa kabla hujakosa. Leo dunia ina mambo, unaweza kuwa mambo mazuri leo, yanaweza kuwa mabaya kesho. Unaweza kupata kazi leo, waweza futwa kazi kesho. Waweza kuwa biashara inaendelea leo, kesho. Sasa jifundishe kukosa, fanya mazoezi ya kukosa. Wakati ukikosa usiwe balaa kwa wengine. Sasa tumefunga masaa 12, tutafunga bila ya chakula, bila ya maji. Kesho mimi nikikosa niendelee kukaa hivyo kiasi cha kuvumilia, kuangalia Nitafanya jambo gani? Lakini ikiwa hujui kukosa na uanze kukosa, unakuwa wewe ni maafa ya dunia, si kwa Muislamu peke yake, popote pale unapokuwa. Kwa hivi hii ilmu ya ufungaji wa Ramadhani ni ilmu ambayo Mwenyezi Mungu hakuambia Waislamu wakati huu, aliwaambia umma wote waliopita na mitume wote waliopita.
Wote.
Zoezi hili lazima lifanyike, watu kujifundisha kukosa kabla hawajakosa, kwa sababu watu wanapokosa wanaweza kuwa maafa kwa wengine.
Naam. Bi Haidar, kuna hii dhana kwa bahati mbaya kwamba wakati wa Ramadhani wanawake kwa bahati mbaya unaona zaidi wanajikita kwenye masuala ya jikoni, tupike iftari, tuandae. Je, vipi kuwe na mabadiliko hata kwa mwanamke yale mafunzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na yeye azingatie kwamba ajinyime, ashike swala, ibada imkolee wakati ule, ajisogeze karibu na Maulana na kisha aendelee na majukumu yake ya nyumbani ya jikoni.
Bi Thelma, umeleta swali ambalo ni swali zuri sana. Kwa hakika wakati mwingi sisi wanawake tulikuwa hatujaelimika kidini, tulikuwa hatujui faida ya huu mwezi wa Ramadhani. Tutakapojua kuwa huu mwezi ni mwezi wa kujikurubisha na Mwenyezi Mungu, tutajipunguzia wakati wetu kwenye majiko kupika. Na ikiwa ile family au jamii ikiwa itajua jukumu ya mwezi wa Ramadhani ni kujikurubisha na yule muumba, na hii imemsibu imemlazimu mwanamume na mwanamke. Manake pale utakapofika mbele ya Mwenyezi Mungu utahukumiwa kama kiumbe cha yule cha muumba. Sasa kama kiumbe, wewe kama ni mwanamke, jifikirie, huu ni wakati wa rahma ya Mwenyezi Mungu ametuletea. Katika miezi 12, mwezi huu mmoja tumeambiwa kuwa tutaghufiriwa, tutasamehewa madhambi yetu ya mwaka uliopita wote, ikiwa tutajibidiisha kujikurubisha kwake Mwenyezi Mungu. Na tutajikurubisha vipi? Mwanzo tutataka tumjue. Tumjue Mwenyezi Mungu, tutamjua vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajaondoka duniani ametuhusia mambo mawili. Akatuambia mkishikamana na mambo haya mawili nyote, hakusema kwa mwanamume, kwa mwanamume na kwa mwanamke. Mkishikamana na Qur'ani, mkishikamana na sunna yangu, then mutakuwa katika watu ambao wamefaidika. Mutafaidika hapa duniani na mutafaidika kesho akhera. Sasa tukitizama kama alivyotajia, alivyoshika shekhe wetu Juma Amir, kuwa tumelazimishwa kufunga, na ile lazima si kwa mwanamume, ni lazima kwa mwanamume na kwa mwanamke. Lakini katika kufunga huku kwetu ni katika njia ya kutukurubisha na Mwenyezi Mungu. Sasa vipi wewe mwanamke ikiwa utapoteza wakati wako wote jikoni, utajikurubisha vipi na Mungu wako? Ni lazima uwe na plan kabla ya mwezi wa Ramadhani, kufikiria mwezi unakuja, mwezi wa ibada, mwezi wa kufanya mambo mazuri, kama alivyozungumza habari ya kuwa na ubinadamu, kufikiria na kuzingatia kuna ndugu zetu pia hawana uwezo. Wewe kama mwanamke pia inakupasa, ni wajibu wako kujitoa manake na kufikiria nitamsaidia nani. Manake ukiwa hujifundishi katika kusoma ile Qur'ani na kutizama ule mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amani mfikie yeye, hutaweza kujua na kupata faida katika hii mwezi. Manake si kuswali tu swala tano.
Okay. Naam. Na kuna suala la israfu wakati huo wa kujiandaa na wakati wa mlo wa wakati wa Ramadhani. Israfu tuichukulie vipi?
Ni jambo lafanyika kimakosa kwa watu wengi ambao hawajui. Hatukuja huu ni mwaka wa kupika, hatukuja huu ni mwezi wa kuandaa vyakula, hatukuja kwatakiwa kuwa na utaratibu maalumu. Ni kweli roho ikikaa kutoka asubuhi mapema mpaka kufika jioni haijagusa chakula, haijagusa maji, inapata hamu ya kula chakula. Lakini be careful, usiifate tu roho ukapika ukapika, mwisho wake utaishia kumwaga. Mwisho wake ukishiba sana utaishia uvivu, hata kule kufikiria wenzako itapotea.
Kwa hivi tunafundishwa kula kidogo, haswa sisi Waislamu. Muislamu kwa dini ya Kiislamu tunaambiwa katika kula tusile mpaka tuwe na njaa na tukila tusishibe. Hii ndio polisi ya dini ya Kiislamu. Kwa hivi ikiwa ile hatukulizoea kwa miezi 11 iliyopita, tunatakiwa kulizoea katika mwezi huu. Ile fikra ambayo ya kuifuata roho, yataka chakula hiki upike, yataka chakula hiki kwa sababu hukupata breakfast, kwa sababu hukula lunch, kwa sababu hukula, ukusanye vitu vyote, chai, lunch, nini, kuja kuila upande mmoja, unajiangamiza. Ni kujimaliza, unapata umekuwa mvivu wa mwisho, mlalaji wa mwisho. Katika vitu ambavyo muhimu ningependa kuvigusia. Unaona sasa hivi katika ulimwengu mzima, si jamhuri yetu tu, kumeanza mambo ya raping sana. Raping maskuli, hatujui mtoto tumweke wapi, katika maskuli, katika maboarding school, katika maeneo mambo yamekuwa machafu sana. Katika vitu vinavyolazimishwa katika Uislamu katika mwezi wa Ramadhani ni kwamba wafungaji wanaume na wanawake, hata wenye wake zao, wasihusike na tendo la ndoa mchana wa kufunga. Umenifahamu vizuri? Jambo hili katika kila mwaka siku 30, ukipata miaka 5, ukipata miaka 10, ukipata miaka 20 ya kufunga, utakuta katika maeneo ambayo Waislamu wengepatikana hakungepatikana mambo ya raping. Kwa sababu kufunga kote ni kuzuia moyo na machafu, ni kuzuia moyo. Unaona, tunahimizwa sasa hivi, Fatma ametuambia tunakuwa lazima tuende katika ibada kwa wingi. Nyakati za ibada zimepanuliwa katika mwezi wa Ramadhani. Tumekuwa na nyakati za usiku na mchana katika kufanya ibada. Yote haya ni kutupa moyo wa kufunga raha nyingi. So ikiwa tutapata zoezi hili na jamhuri ingeweza kujifundisha kupitia hapa, utapata mazoezi haya. Ikiwa mimi mke wangu, ikiwa mume wako wa ndoa wa sharia umepewa kipande fulani cha kuweza kujizuia, itakuweza kuwa salama bosi wewe wa Kiislamu. Kesho utafanya kazi na sekretari wako ambaye ni mke wa mtu au ni mtoto wa mtu. Kesho utafanya kazi na medi ambaye atakuwa pengine ni mtoto wa mtu, ni mke. Kwa hivi italeta na inaleta pia kuzuia mambo mengi machafu kufanyika katika zoezi hilo.
Katika jamii.
Naam.
Naam, kabla kumaliza mjadala, kuna kwa bahati mbaya sasa hivi kile kilichotawala ni uhalifu, itikadi kali na mashambulizi ambayo tunaona yakitokea kila mahali, na kama ulivyoeleza Shehe, kuna hili swala la kujizuia kufanya machafu na maovu.
Naam. Ndio.
Kwa bahati mbaya, wale ambao wanaonekana wakihusika na vitendo vya uhalifu unaoegemea upande wa ugaidi, kwa bahati mbaya ni Waislamu.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa wakati huu wa Ramadhani, Waislamu wajiweke katika nafasi ipi ili waweze kuondoa ile dhana kwamba Uislamu na itikadi ni vitu vinakwenda pamoja, maana kwa mujibu wa maandiko sivyo.
Ndio. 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 Ndivyo. Nimeelewa sana. Sikiza dadangu, nikupe habari ya kweli. Uislamu umekuwa, tuseme katika hii jamhuri, Uislamu ni mwenyeji katika nchi hii kuliko dini zote. Miaka 1000 na kadha Uislamu umekuwa hapa. Katika bahati nzuri ambayo iko katika jamhuri hii, makabila yote 43, katika makabila 43 hakuna kabila halina Waislamu kundi kubwa. Kwa hivyo ni kukueleza kwamba Waislamu wamejulikana ni majirani wa watu, wanasoma na wenzi wao, wanafanya kazi na wenzi wao. Hatuna habari ya kwamba Uislamu ni itikadi kali. Mambo ya itikadi kali, itafute vyombo vya habari, vyombo vya uchunguzi vitafute kule vilikotokea, kulianza nini. Twaelewana vizuri. Mimi na wewe tuweza kuwa twapigana, lakini kukitokea bahati mbaya, wakitokea wenye kutuona, wewe ushaanguka. Mimi naweza kusema, wewe huwezi kusema. Ingetafutwa kule alikotoka. Lakini kuhusu kwamba Waislamu wafanye hatua gani ili wajulikane kwamba wao si watu wa itikadi kali, tumekaa, Waislamu ni wengi Nyeri, Waislamu ni wengi Kakamega, Waislamu ni wengi Coast, Waislamu ni wengi hata Turkana, Waislamu hakuna hata Umasaini.
Hata Masaini,
Kwa bahati nzuri nayokwambia, Ukristo haujapata kuaminiwa na makabila yote ya Kenya. Si rahisi kupata Msomali ambaye ni Legio Maria. Si rahisi kupata mtoto wa Kihindi ambaye ni Seventh Day, kitu kama hivyo. Lakini hakuna kabila lolote tena, si Waislamu kawaida, Waislamu maimam, Waturkana wako, Wakikuyu wako, Waluhya wako, Waluo wako, Wakosti wako, Wataita wako na Wasamburu na nini.
Nalokosa Muislamu. Kila kabila.
kila kabila.
Kwa hivi Uislamu uko kila pahali. Ingekuwa ni hivyo inavyodaiwa, tungekuwa tumeonekana kitambo.
Naam.
Lakini tumekaa na Waislamu, tumekaa na wasiokuwa Waislamu, tumekaa pamoja, tuko majirani. Hata Mwenyezi Mungu hakutuweka katika nchi hii kwamba kuna pahali kuna Muislamu tu, hakuna Mkristo au hakuna dini nyingine. Katika kila mitaa we are together.
Haiwezekani.
Jirani kama hayuko juu mwenzako, yuko chini, yuko ubavuni, yuko mbele, yuko nyuma. Kwa hivi naona tuko twajulikana kwamba sisi si watu wa balaa, tumekaa na watu wengi.
Naam. Bi Haidar, kutufungia mjadala, wanawake wana mchango gani kuhakikisha kwamba hizi itikadi kali hazisambai katika jamii?
Kwa hakika, mimi nataka kurudia vile ulivyoanza kuwa Waislamu wakati huu. Tukitizama Myanmar, Rohingya Muslims wanauliwa na nani? Tutizame the Irish Republic, walikuwa watu wakipigana na wakauana ni kabila, ni dini gani? Tutizame the First World War, nani ambaye ameanzisha, na Second World War, nani ambaye ameanzisha? Tutizame vita vya Iraq ambako milioni na milioni ya watu binadamu kama mimi na wewe ambao damu zao ni nyekundu pia wameuliwa. Nchi yao leo imekorogwa, hata wanyama pia wamekufa, na watoto wakizaliwa wazaliwa na kensa. Sri Lanka ambao waua ni Waislamu. Jamani, tufanye bidii tufahamu Uislamu. Kama Sheikh alivyosema, Uislamu uko hapa Kenya zaidi ya miaka 1000. Na hatujasikia shida ambazo zimetokea sasa. Ikiwa ni mtu mmoja basi atizamwe kama yule mtu, lakini isiwe ile dini yangu iwe sasa itakuwa yapigwa vita.
Naam.
Watu lazima waanze kutujua sisi ni nani, watuheshimu kama sisi ni nani, na watuone yale mafunzo kama huu mwezi wa Ramadhani na miezi yote lazima tumefundishwa ubinadamu.